Tukio lililokutokea mwaka 2015 Mange Kimambi ndio tukio ambalo linakutesa na halitoacha kukutesa kwenye akili yako, kwa sababu ya ujinga ulionao, unashindwa kuelewa uko katika wakati gani, na wale waliofanya vile bado si majini, ni watoto wadogo tu, watoto vijana tu, vijana tu. Kuna wakati unapaswa utafakari, ili ni taifa lako, lakini leo hii una hamu na taifa lako kwa upuzi ambao umeuzalisha mwenyewe kwenye mikono yako. Kwa sasa sawa, utasema ni raia wapi, lakini kiufupi umepewa uraia kwa njia za ukimbizi. Wewe ni mkimbizi, wewe ni mkimbizi. Huo ndio ukweli kabisa. Una hati ya ukimbizi. Kilichokukimbiza mwaka 2015 Mange unakifahamu. Ndio maana nakwambiaje? Mimi ndo nina faili lako, wewe ulisema una faili langu mimi. Bahati nzuri unijui. Sasa unakuja kwenye uchaguzi, nilikuwepo. Nilikuwepo. Na unapelekwa kule. Mimi nilikuwa nakucheka tu. Kilichokutokea mwaka 2015 Mange Kimambi ndiyo chanzo cha kuichukia Tanzania. Na lengo watu hawakuwa na baya na wewe, kwa sababu watu walikuwa wanakuonyesha uwezo wa kupatikana, wewe upo. Una kesi sehemu. Na siku utakayothubutu kuingia, lazima kesi lazima kwanza ikurudie. Tunajua yaliyotokea kwenye familia yako. Sio mema kuyazungumza, lakini unapomdhalilisha binadamu mwenzako, kumbuka na wewe ni siku na dakika tu utakuja kudhalilika. Mimi nachokuambia unikome kama ulivyokoma, kama ulivyolikimbia taifa hili, unikome.